Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu tumeamka leo salama. Si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa uwezo wa Mungu muumba mbingu na nchi. Huyu ambaye anawakisha jua wakati hatujui switch ya kuwakisha jua na kuwakisha usiku na kunyeshesha mvua. Hiyo switch na masocket yote ni Mungu anajua mahali iko. Hebu tuone nguvu za Mungu, tunashukuru. Siku ya leo tunajifunza kuhusu kushukuru Mungu kwa kila jambo. Ukiona umeamka asubuhi, ambia Mungu asante. Asante Mungu kwa mikono na miguu. Hivyo unaamka, unaangalia, unasikiza vile nakwambia. Hiyo bado ni miujiza. Unaambia Mungu asante. Ati mimi niko na macho ya kuona vitu TikTok. Niko na macho ya kuona ukuu wa Mungu. Niko na macho. Hiyo macho Mungu hakukupea ushinde ukiangalia wanawake wakiwa uchi. Hiyo macho Mungu hakukupea ushinde ukiangalia vitu ambazo hazifai. Hiyo macho Mungu alikupea ukuu unaona ukuu wake. Angalia hewa. Haujui mahali inatoka, hata upepo hujui mahali inatoka na mahali inaenda. Ni kwa sababu Mungu ako na nguvu ya kufanya chochote. Wakati una feel ni kama hakuna Mungu, hebu atokanga nje, unaangalia jua, mwezi na nyota. Unasema na ni nani aliziweka pale na akazipanga. Imagine sio mama yangu, sio babangu, sio rafiki, sio president, sio wafalme, bali ni mfalme juu ya wafalme ambaye ni Mungu. Jehova Rafa, Jehova Nisi, El Shaddai, Jehova El Gibor, ni yeye ameweka hiyo nguvu zote pale. Ati yeye ndio ako na uwezo wa kutingisha dunia inatapika baraka kwa watoto wake. Imagine usiwahi finyika kwa jangwa, alafu unashusha nguvu za Mungu aliyekuumba, mtakatifu wa Israeli. Usiwahi mpuuza, usiwahi mnyima sadaka yake ya shukurani. Ukiamka asubuhi, ambia Mungu asante. Hata kama huyo mtoto ni mlevi, kesho atakuwa sober. Usisahau kwa maandiko, nobody was perfect. Yesu alikuwa anachagua watu ambao si wakamilifu. Akina Judas, can you imagine a Judas? So you have to understand Mungu, unaona ile macho ako nayo, tutembee na hiyo macho ya Mungu. Tusikuwe tuna judge. Hata unaona kasichana kamevaa vibaya, unasema sasa huyu mamake hana akili, hajawahi mfunza. No, it is good. Juu huwezi jua, you never know about tomorrow. Just pray for that person. Omba tu. Ambia Mungu asante. Mtoto wangu hayuko hivi, lakini kwa huyu mzazi wake naelewa vile anasikia. Naomba Mungu mpe nguvu na neema. Naomba huyu mtoto umvalishe vazi la wokovu na utakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Tujifunze kushukuru kwa sababu hivyo ndio Mungu anataka. Usisahau kwa maandiko Yesu aliinua juu mikate na samaki, akashukuru peke yake, ikafungua mlango ya chakula na alifeed 5,000 people kwa sababu ya mlango ya shukurani. Kushukuru iko na baraka kubwa sana. Wakati unaona umefinyika, ujue wewe ni intercessor. Umeitwa kwa office ya intercession. Unapiga magoti, unasema mtu yoyote anapitia hii hali napitia, ninaomba Baba mkumbuke, kwa sababu itakaa kama kampira. Unarusha hivi kana kurudia, unakashika tena, unarusha, unarudisha. Kwa hivyo ni vizuri ukibariki mwenzako ni wewe unajibariki, ukimlaani ni wewe unajilaani. So tujifunze kukaa kwa neno. Asante, mbarikiwe.